Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, Fatma Karume, amekanusha kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa nchini na kwamba wananchi wasipotoshwe kwa namna yoyote ile. Bi Karume amesema hayo alipokuwa akikosoa andiko lililochapishwa kwenye ukurasa wa Facebook wa kada maarufu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Bwana Yeriko Nyerere, kwa madai ya kuwa mwanaharakati huyo ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tangu kuzaliwa. Katika andiko alilolichapisha Januari 13, Yeriko alifafanua kuhusu Bi Karume kukutana na Waziri wa Maliasili na Utalii Hamis Kigwangalla na kueleza kwamba Fatma ana haki kuwa sio mwanachama wa chama chochote cha upinzani, hivyo asiingiliwe au kupangiwa namna ya kuishi. Fatma si mwanachama wa Chadema au chama chochote cha upinzani. Ninachofahamu, yeye ni mwana CCM tangu anazaliwa hadi leo. Sasa akiwa kama mwanaharakati akikutana na wananchi wenzake, kosa liko wapi? Akiwa kama mwana CCM akikutana na wanachama wenzake, kosa liko wapi? Akiwa kama rais wa TLS akikutana na wadau, kosa liko wapi? Amehoji Nyerere katika andiko lake. Hata hivyo, baada ya andiko hilo, Bi Karume ameeleza kuwa hataki kuendeshwa na itikadi za siasa na kwamba anapenda uhuru wake. Fatma amesema, Yeriko Nyerere, CCM Tanzania, ninataka kukuelezeni mimi si mwanachama wa chama chochote cha siasa. Naomba tuheshimiane kwa hilo. Acheni kupotosha wananchi, ninapenda uhuru wangu. Sitaki kuendeshwa kwa itikadi zozote za siasa. Napiga kura ninavyojisikia mimi. Hata hivyo, kwa kuonyesha uungwana, kada huyo amemshukuru Bi Karume kwa kutoa ufafanuzi wa wazi, jambo ambalo litaondoa mkanganyiko. Yeriko amesema, asante sana shangazi kwa kufafanua hili. Tulikuwa katika mkanganyiko uliozusha mjadala huku mtandaoni. Kwa niaba ya wengine wote, ni kuombe radhi kwa kukubatiza itikadi ya kisiasa isiyo sahihi.